Na ndo story yangu ilikuwa inakuja hapo. Pale unapokuta umati wa wananchi uliingizwa mkenge na afisa ardhi au mpima au wataalamu ambao wako kwenye ofisi ya ardhi, na wakajenga wakapewa na hati zao, na wako hapo wanaishi na familia zao. Hatua gani utachukua kwa hawa watu? Kwa sababu hawa watu sio wataalamu, na kuna wengine ni wageni kwenye hilo eneo, hawalijui eneo, wanajua ofisi kwamba ofisi hii ni ofisi ya ardhi. Wakiuliza ofisi ya ardhi wakaambia pale kile kiwanja ni salama na salimini, wameenda pale wamenunua, wamejenga. Unawasaidiaje hawa watu? Au na wenyewe ndio ni kubomoa, wamekuwa wanapata hasara?
Sasa tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tunafanya kazi ya kudili na binadamu na wananchi. Kwa katika kazi zetu zote tunazozifanya tuepuke taharuki. Taharuki ndio hiyo, wako watu wengi wamekaa sehemu moja, wamejenga, wanaishi. Kwa maamuzi yetu lazima azingatie hawa ni binadamu na ni watu. Lakini vile vile katika maneno yote Edo unasema ninayasema, vile vile nawahimiza na Watanzania wasinunue ardhi kama mashati. Hata shati lenyewe unaweza kununua moja kwa mwezi. Wasinunue ardhi kama machungwa au kama nyanya, kwamba unafika saa 2 saa 3 umenunua ardhi. Embu wafanye mchakato wa kununua ardhi kuwa mrefu kidogo. Leo umemsikia Diamond pale alitaka kuuzia kiwanja kimoja dola 350,000.
Yeah.
Kama sio yeye mwenyewe kuamua ku take trouble, due diligence, leo angekuwa amepigwa. Sababu makaratasi yalikuwa yanaenda vizuri, lakini kuna walakini akajiongeza na kujiongeza. Kuna wito nao kwa Watanzania kwamba unapotaka kununua ardhi ujiridhishe, lakini nakiri kuna sehemu nyingine hata ujiridhishaje. Mtu ameshasimamisha mishipa ya shingo, amekuthibitishia na ndio mwenye mamlaka. Na ndio pale tunakuja kwa wenzetu, viongozi wenzetu, viongozi wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani kina Baba Levo, sisi watendaji wa Wizara ya Ardhi, tunaweza kufika wakati tukaingiza watu kwenye eneo ambalo lina matatizo.
Yeah. Na kwa kweli
Sasa hayo pamoja na hatua za wale
Ingawa huyu ni diwani mstaafu.
2025 niko pale.
watumishi, lakini wananchi na wenyewe yako maeneo mengi yanarasimishwa.
Yeah.
Unakuta eneo lingine, hata maeneo mengine ya uvamizi, ukuta ni shamba la mtu ameshinda kesi, bado serikali inamsii kwamba hawa ni watu wameshajenga, watu 100, 150, watu 30. Sasa hata ukisema una watoto utalifanyia nini? Utakata viwanja, utaviuza. Sasa hawa nao wanaweza kuwa ni wateja wako.
Wauzie.
Kwa hiyo yako maeneo mengi watu wanakaa mezani. Nilikuwa hapa na diwani wa Mabwepande anafanya kazi nzuri, diwani wa Bunju. Maeneo mengi sana huku yana uvamizi mkubwa, waheshimiwa madiwani wanakaa na wale wenye maeneo yao, wanapunguza taharuki. Tuna mgogoro mkubwa wa DDC nadhani naofahamu hapa Mabwepande, na wenyewe katika mandhari hiyo hiyo. Lakini yote ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha katika kazi zetu hizi tusipeleke taharuki kwa wananchi na kuwaondolea usingizi katika maeneo yao ambayo wanaishi.
Jana na leo. Jana na leo.